Ya, habari za saizi ndugu zangu, ya ni Wadunge hapa anayezungumza. So kwa siku ya leo nimeleta na hii project hapa, nimekuja na hii project ya so nitaka tutofautishe kati ya wasanii wawili, yupi msanii wetu wa Ebembe to the World ama ambaye anayepambania to the World ifike international. Yupi kati ya wasanii wawili, nani ambaye atafikisha mziki wetu wa Ebembe to the World makao makuu ambako wanasema international? Basi fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu. So Balemi Boka ya ni msanii ambaye anayefanya vizuri sana kwenye sanaa yetu ya sisi wa Bembe, pia ya sisi wa Afrika. Anafanya vyema sana upande huu. Kwa USA anasikika popote kabisa, kwa maana anafanya mziki mzuri na ni Ebembe to the World ambaye anaifanya. Kwenye status yake jana aliweza kuzungumza kuwa EP yake ya Double Face ambayo inakuja siku hizi mbili mwezi huu wa 6 tarehe 20, ambao EP yake inaitwa Double Face kama sijakosea, ila hatujaweza kujua kama zitakuwa ngoma ngapi. Ameweza kuzungumza kuwa tuikae tayari, tukae kwenye mkao wa kula kwa kupokea EP yake, na hivi soon ataenda kuiachia na tuweze kuangalia ama kusikiliza mziki kati ya mziki na mziki wa Fujo, kama sijakosea yake post gisa alivyopostigi, akasema pale nini vitu kama hivyo, na akaweza kusema kwamba hapa sasa ndo mtakaoenda kuona ukuaji ama ukubwa wa mziki wake ambao anaofanya kwenye kupitia nini hii EP yake ya Double Face ambayo inakuja hivi soon. Yawezekana tunaandalia vigongo vikali vikali, kwa maana kwenye pita pita zangu niliweza kukutana na picha za yeye na Chino Wanaman. Vipi hiyo ngoma yeye na Chino Wanaman ndio itampeleka international ama vipi? Basi upande huu kuna Nyago. Nyago Man kwa sasa hivi bwana, ngoma zake zinafanya ngoma yake ya This My Time inafanya vyema sana on YouTube kwa sasa hivi, inashika trending namba 15 ama namba 14 hivi on YouTube Tanzania kule. So pengine yeye ndo ashatangulia kabla ya nani ya Balemi Boka. So pengine ashatangulia kwa kufahamika kwa watu, lakini bado hajaufikisha mziki wa Ebembe to the World sehemu ambako inahitajika. So tuweze kuwafuatilia kwa kina zaidi, tuweze kujua msanii gani wetu wa Kibembe kwa upande ule wa kule wa Afrika. Kwa sisi ambao tuko huku USA, tutafanya mziki wa huku USA 1 2 3 4 na 4 ili tusikike, lakini sidhani kama mziki wetu utaenda popote. Tutaishilia hapa hapa USA na tutakuwa tunasikika popote pale, lakini sidhani kama mziki wa hapa USA utaenda kama gisi unaenda Wanyago usikilike, like usikilike popote pale ma international ambako wanasema kuwa mziki wa Ebembe to the World wanaenda kuupeleka. Tuweze kujua au sidhani kama utafika, sidhani kwa maana tuko nafanya hivi hivi na tuko huku na kizuri ama kibaya, tupo huku upande huu wa pili, lakini wao ambao wako kule Afrika, so wazidi kupambana na wazidi kutupelekea mziki wetu wa Ebembe to the World sehemu ambayo inayohusika. Je, tuje sasa kukadirisha kati ya Double Face ambayo itatoka mwezi wa 6 tarehe 20 na This My Time. Je, kati ya This My Time na Double Face ipi ambayo itatufikisha international? Twende tu subscribe kwenye channel ya Balemi Boka pamoja pia nafikiria kwenye channel ya Nyago Man wengi wetu wamesubscribe na wanazidi kumfuatilia hadi sasa hivi. So make sure tuende kufuatilia wasanii wetu wa Ebembe to the World ambao wanatamani mziki wetu wa Ebembe to the World ufike mbali. Ni hao wawili kama sijakosea ndo ambao wanaojituma. Selo gisi Balemi Boka aliweza kuzungumza kwenye status yake ya kuwa naye anaenda peleka mziki wa Ebembe to the World sehemu ambayo yeye mwenyewe anajua. So make sure fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Nami nisiwe mwongeaji sana, hayo ndo machache yangu ambayo nilikuwa kuja nayo, tuweze kujua msanii wetu wa Ebembe to the World nani ambaye ataufikisha mziki wetu wa Ebembe to the World International. Make sure